Naam shekhe, ndugu yetu mwingine hapa ameuliza, anasema tulikuwa tunaomba shekhe atusaidie atufafanulie sharti za la ilaha illa Allah.
Shurutu la ilaha illa Allah nimewahi kuzizungumza kabla ya miaka kama 15 katika zile yale maswali yangu nilikuwa najibu kwenye Ahlul Quran zamani, kweli nilikuwa Madina, kwa mapana kweli na mazuri na kwa utulivu zaidi. Lakini maadamu ameuliza jamaa, acha tumjibu. Ndio maswali ya kuuliza, maswali mazuri mazuri, mashallah. Shurutu la ilaha illa Allah, sharti za la ilaha illa Allah ziko saba, Sheikh. Sharti ya kwanza alilm, na hilo swali linaendana na darsa wallahi. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hapana mola isipokuwa Allah. Elimu, kujua anayotaka Allah, kumjua Allah, kumsoma Allah. Alyaqin, kisha kuwa na yaqin na ile la ilaha illa Allah, yani uko na yaqin kwamba Allah yupo. Alqabul, na kukubali yote Allah anasema. Walinqiyad, na kunyenyekea, kufata yenye unaambiliwa na Allah. Wasidq, na kuwa mkweli katika la ilaha illa, uwe mkweli kwenye la ilaha illa Allah. Yani maana yake useme la ilaha illa Allah khalisan min qalbik, imetoka kwenye roho yako, sio kwa ria. Uwe mkweli, ile la ilaha illa unatamka uko mkweli kwayo. Al-ikhlas, na uwe na ikhlas tamka kwa sababu ya Allah. Wal mahabba, na umpende Allah tabaraka wa taala. Hafidhul Hakami yuko na mashairi yake mazuri kweli, ya elimu, amezungumza mambo tofauti mazuri mazuri, na shurutu za la ilaha illa Allah akaziweka kwenye mashairi. Ukihifadhi tu mashairi umeshahifadhi zile sharti zote saba: al-ilmu wal-yaqin wal-qabul wal-inqiyadu fadri ma aqul, wal-inqiyadu fadri ma aqul, was-sidq wal-ikhlas wal-mahabba, waffaqaka Allahu lima ahabba, waffaqaka Allahu lima ahabba. Ukihifadhi tu mashairi khalas umeshazihifadhi. Al-ilm wal-yaqin wal-qabul wal-inqiyad fadri ma aqul, yajue hayo. Wasidqu, kwa mkweli, wal-ikhlas, na kuwa na ikhlas, wal-mahabba, na kuwa na mapenzi. Allah kuwafikishe kwa hayo ambayo anayapenda. Lakini aliyeuliza swali alikuwa mzuri sana wa matamshi na mzuri sana wa kuuliza swali, akasema tushareheshe, kana kwamba anajua hizi sharti lakini anaomba sharh. Sawa, ingawa kuna wakati mtu anasema hivyo anakusudia kuambiwa, lakini namzania khair kama labda ametaka sharhe anazijua. Na pia ukizisikia hizi, kuna mtu anasema bali hizi zinaingiliana, hizi mbili zinaingiliana, si moja hii. Sharti ya kwanza al-ilm. Maana yake nini? Mpaka watu wawe mashehe wote ndio watakuwa na la ilaha illa sawa sawa. Tutakushareheshea. Ni wewe kujua, kuthibitisha, kujua, kukataa waungu wengine na kuthibitisha uungu wa Allah. Ndio maana Allah akasema fa'lam annahu la ilaha illa, jua kama yeye hakuna mola isipokuwa yeye. Na akasema tena illa man shahida bil haqq, ay bi la ilaha illa Allah wa hum ya'lamun, Ni watu wenye kushuhudia haki, yani la ilaha illa, na wenyewe wanaijua ile la ilaha. Shuhudia la ilaha unaijua. Biqulubihim ma'na ma nataqu bihi alsinatuhum, yani roho yako inazingatia ambayo unatamka. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekufa na yeye anajua, akusema anatamka, anajua la ilaha illa Allah, ataingia peponi. Kwa hiyo uwe unajua kwamba Mungu ni Allah, wengine sio, hawastahili kuabudiwa. Wewe unajua kwanza hilo. Unaweza kuwa labda hujaweka kwenye vitendo, lakini umelijua kwanza. Sharti ya kwanza hiyo. Sharti ya pili al-yaqin. Yaqin maana yake uwe unajua ili neno linamaanisha nini, so uwe na dhana ila ina maana gani kweli. Mungu ni Mungu, lakini hata Wakristo na wenyewe wako sahihi, na wenyewe dini zote. Wewe unajua la ilaha illa kwa yaqini kabisa. Ukiwa na shaka, basi wewe ile la ilaha illa Allah hata uitamke bado. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, waaminifu ni wale wamemwamini Allah na mtume wake kisha hawana shaka, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, wakapambana kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillah, kwenye njia ya Allah, ulaika humus sadiqun, hao ndo wa kweli. Na katika sahihi hadithi ya Abu Hurairah, mtume anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah la yalqa Allahu biha abdun ghair shak fiha illa dakhala janna. Nashahidia kwamba hapana mola isipokuwa Allah na mimi ni mtume wa Allah. Nasema yeyote ambaye atashahidilia hizi shahada mbili hana shaka kwazo ataingia peponi. Na katika upokezi la yalqa Allah bihima abdun ghaira shak fihima fayuhjabu anil janna, mtu atakayekutana na Allah ameshuhudia hizi shahada mbili hana shaka mtu peponi. Sharti ya tatu alqabul, kukubali. Maana yake ni wewe kukubali ile neno ulilolitamka, ulikubali ile neno vizuri unalitamka, yani unasema kwa ulimi na roho yako imelikubali. Maana usiwe na kibri. Kuna mtu unaambia maneno ya Mungu hayakubali, maneno ya la ilaha illa Allah hayakubali, unaambia Allah amesema hivi hakubali, anakataa. Yaani hii ni dini ndio inasema hivyo, hata kama ni dini inasema ndio nini sasa? Allah anasema kwenye Qur'an, washuru alladhina zalamu azwajahum wama kanu ya'buduna min duni llahi fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun, wafufueni wenye wadhulumu na wake zao na yale waliokuwa wakiabudu. Kisha mpaka Allah akasema innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, walikuwa wakiambiliwa la ilaha illa Allah wanafanya kibri. Innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi, innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibr. Watu wanajadiliana kwenye mambo ya Allah hawana elimu, wako na kibri. Wao wanaambiliwa mambo ya Allah unatia kibri, unasema mimi siyakubali. Kuna watu wengi hapo Ulaya hii sharti wameikosa. Tena mtu anakuambia bwana, mimi kweli ni Muislamu, lakini Uislamu unakuwa unadhulumu, uko na urasism Uislamu. Mpaka mtu mmoja karibu anaambia mimi nafanya debate na watu wanaambia eti tena Waislamu wanasema kwamba Uislamu unabagua. Kwa nini umemruhusu mwanaume kuoa zaidi ya mmoja, lakini ukakatalia mwanamke kutembea na zaidi ya wanaume, zaidi ya mwanaume mmoja? Hiyo ni kibri, Sheikh. Asa kwa nini Uislamu uliweka talaka kwa mwanaume? Hiyo ni kibri.
Mungu anasema, hata kama Mungu anasema bana, lazima watu watumie akili zao. Wewe kibri shekh. Sawa, ukiuliza ili uelewe sawa, lakini sio kwa kubisha, kwa kupinga. Ukifanya hivyo shekh, ukipinga mambo ya sheria, ulipoteza sharti katika sharti za la ilaha illa Allah. Na sharti ya nne al-inqiyad, kufuata, inaambiliwa. Pako ile ya kupinga, unaweza kupinga lakini ukafuata. Sio watu wako ni Muislamu anapinga vitu vya Kiislamu lakini afanye. Sasa hii ni mtu afanye, anza kuwa anavikubali kwa ulimi lakini anafanya, afanye, na yenyewe inaingia katika kutengua la ilaha illallah. Allah anasema waman yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Inabidi mtu ujisalimishe kwa Allah. Kujisalimisha maana yake ni kufanya yale Allah anasema. Katika hadithi dhaifu, maana yake sahihi, Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hato amini mmoja wenu mpaka matamanio yake yafate yale nimekuja kwayo. Yani utamani wenye sheria imesema, hata kama usikia roho yako haitaki, wewe ifanye. Sharti ya tano, kukubali kusema na yako kwenye roho yako. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amana wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah atakupeni fitna ajue wa kweli na waongo. Kama uko na la ilaha illa Allah ya ukweli, mitihani inakujia, unakimbia dini na unaipa kisogo, unaiacha, haifai, umeenda kinyume na la ilaha illa Allah. Ndio maana Mtume akasema ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min qalbihi illa haramahu Allah ala an-nar, illa haramahu Allah ala an-nar. Yeyote atakayeshuhudia hapana mola isipokuwa Allah na mtume wake ni mja wake na mtume wake na Muhammad ni mja wake ni mtume wake kwa ukweli, si kwa uongo, kwenye roho yake ataingia peponi. Allah atamharamishia asiingie motoni. Ndio pale penye mtu anapata mitihani, unabaki kwenye la ilaha illa Allah. Unasema hii ni mitihani ya duniani itaisha. Ama ikhlas ni wewe kufanya vitu kwa sababu ya Allah, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Qulillah a'budu mukhlishan lahu din, a'budu mukhlishan lahu din, namwabudu Allah kwa ikhlas, na hiyo ndio atanihesabu. Unafanya hivyo kwa kutaraji kama Allah atakuhesabu. Abu Huraira anasikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as'adu an-nas bi shafaati man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi au nafsihi. Mtu ataishi vizuri, mtu atapata uponyo wangu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam ni mtu ambaye kasema la ilaha illa Allah kwa ikhlas. Asemi hivyo sababu ya mtu, anafanya hivyo sababu ya Allah. Sharti ya mwisho mahaba, yani wewe unasema tena unapenda vitu vya Kiislamu. Japo kwa kweli kuna wakati unakutana ni vigumu, lakini unasikia una enjoy. Unajua kikipenda kitu, hata kama ni kigumu kitawezekana. Mapenzi yanakuwa yanawezesha visivyowezekana. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali mpaka miguu yake inapasuka. Ni kitu ambacho ukisogea ukipigi au ukipigi kwenye akili, lakini alikuwa na enjoy. Aisha anamwambia usijihurumie, ushasamehewa na Allah. Anasema afala akunu abdan shakura, au taki niwe mja mwenye kushukuru. Kwa hiyo inabidi ile la ilaha illa Allah uwe na mapenzi nayo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Hatoamini mmoja wenu mpaka mimi anipende kuliko mtoto wake na mzazi wake na watu wote. Wallahu a'lam. Allah jazakallah.